Na mtazamaji, wakati tuko mapumzikoni hapa kumechacha maneno. Mheshimiwa, tuzungumzie hili swala tuliweke bayana, pia watazamaji watusaidie. Kwa mfano, itokee nafasi ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta yuko pamoja nasi, amestaafu, yuko katika ofisi. Tuchukulie mfano kwamba ameingia katika ile ofisi ya Nyali ambayo anastahili, ambayo imechukuliwa na serikali, na ije wakati ambapo Rais William Ruto naye amestaafu, pengine baada ya miaka 5, pengine baada ya miaka 10, nachukulia tu mfano. Rais mstaafu William Ruto anakwenda kwenye nyumba gani? Ile ile ya Nyali, ama rais mstaafu Uhuru anaondoka katika ile nyumba ya Nyali, ama kunachukuliwa nyumba nyingine? Ndiposa tuweze kuelewa kwamba si lazima iwe ofisi ambayo imechaguliwa na serikali, kwa sababu kunaweza kukatokea nafasi ambapo kukawa na marais wastaafu wengi, kwa hivyo kutahitajika ofisi nyingi tofauti.
Asante. Kwanza kabisa nikurejeshe nyuma kidogo. Wakati rais amechaguliwa, ameapishwa pale Kasarani, moja kwa moja anaelekea Ikulu. Akifika pale Ikulu aweze akatuambia hii Ikulu haifai, yeye mwenyewe na malengo yake atuambie mambo mengine, kwa sababu sisi kama Wakenya tumesema Ikulu iko namna hii na wale marais wengine wamekuwa katika Ikulu hii. Kwa hivyo endeleze, pengine ni yale marekebisho madogo ambayo yanapaswa kufanywa pale. Kwa hivyo hapa rais wa Jamhuri ya Kenya mstaafu Uhuru Kenyatta kusema hii haimfai, kwangu naona ni mukshi na hapaswi kutuambia kitu kama kile, kwa sababu sisi kama Wakenya, rais aliyekuwako, na hakuna tofauti ya rais huyu na yule, wote ni marais kwetu, tunaangalia katika ofisi ambayo wanaimiliki. Kwa hivyo rais Uhuru Kenyatta hapaswi kutuambia ile ya Nyali haimfai, sijui iko mbali na kwake. Hamna jambo kama hilo. Jambo la pili, umeuliza ya kwamba rais akistaafu, mfano Ruto akistaafu, anapaswa kuenda kuishi katika ile ofisi? Hapana. Huyu ni rais tofauti, kwa sababu sheria inasema anapaswa kuwa na ofisi. Na mimi kwa sababu ya mambo ya mimi napaswa kuwa na, nikiongea kwa mambo ya usalama, sioni vizuri kuleta marais watatu watano katika jengo moja.
Sasa anakuwa na ofisi nyingine
Naona yule rais akistaafu tumtafutie ofisi yake mahali pengine. Huyu mwingine akistaafu, kwa sababu unajua hata ukweli usemwe, mngala muwe na haki umpe. Hakuna vile utakuwa na marais zaidi ya 10 wakati mmoja tu wamestaafu wote, itakuwa ni vigumu.
kwa wakati mmoja na wakiwa hai.
Kwa hivyo tufanye mambo ambayo ni ya uhakika, mambo ambayo yanaweza kutendeka.
Hai.
Tukiangalia mambo ya usalama.
Wakili,
Jambo lingine kabla aingilie, ukiangalia mfano kama seneti, tuna nyumba ya spika wa seneti ambayo iko Karen. Tuna nyumba ya spika wa bunge la kitaifa ambayo iko Nyali. Na hakuna vile ambavyo unakuja alafu unatuambia hii nyumba ikufai, wewe unataka tufanye mambo kama ikufai basi. Lakini pengine mapendekezo yale yalitajwa ambayo tunapaswa kuyaleta ni kusema ya kwamba ikiwa mfano tupitishe ile sheria, ikiwa mfano rais, ile ofisi ya rais inapaswa igharamiwe na Wakenya na kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukimlipia 300,000.
inalipwa kiwango fulani. Naam.
Na vile vile inafanyika katika bunge, Jojo atakwambia mbunge yote anapaswa kupewa ofisi, na ikiwa hatapatiwa ofisi anapaswa kulipiwa nje pesa kiwango kile.
Kiwango kile kile ambacho angetarajiwa kupata.
Kwa hivyo asipochukua hili ofisi atapewa hizi hela aende akakomboa ofisi.
Wakili, kuna mmoja anatazama ambaye kwa sasa hivi anafikiria pengine kama ni matatizo ya kiuchumi, basi je, imefika wakati wa kuchambua hizi sheria na kuzipigia msasa, kuzibadilisha na kadhalika? Kwa sababu ikiwa tutazungumza kwamba leo uchumi ni mbaya, kwa hivyo rais mstaafu hawezi kupewa marupurupu yake. Kwa hivyo uchumi ukiwa mbaya mpaka mwaka 2027 inamaanisha nini? Je, sheria hatuwezi kuimudu kwa sababu uchumi ni mbaya ama namna gani? Je, itafika wakati ambapo tuanze kuchambua baadhi ya sheria hizi?
Taifa linapaswa kufanyia marekebisho sheria hizi zinazowahusu rais na makamu wao ambao wamestaafu, kwamba tukuwe na ofisi ya rais kisha mwingine akistaafu tuwe na ofisi nyingine ni kuharibu rasilimali za umma. Bunge lilipokuwa likikarabati hili sheria lilikuwa linafikiria nini? Lilifikiria kwamba rais mstaafu ana majukumu ya kutekeleza kikazi baada ya kustaafu. Hakutaka mahali pa pengine kwenda kujipa raha na masuala kama hiyo. Tunapaswa kuwa na jengo moja humu nchini linalomilikiwa na serikali ya Kenya na afisi kadhaa ambazo kila rais akistaafu anatengewa mahala pake na wafanyikazi wake. Tumekuwa na tabia mbaya ambao watu wameketi kwenye uongozi kwa miaka mingi kimakusudi katika bara la Afrika. Katika miaka ijayo 50 huenda tukawa na marais zaidi ya 20 waliostaafu, kwa sababu sasa uongozi umeanza kwenda kwenye mikono ya vijana wadogo. Swala la pili, tukimlaumu Rais Ruto, pia tuangalie yale mawazo ambayo anatupa kwamba Rais Kenyatta Anaishi kwa nyumba ambayo anaimiliki yeye mwenyewe, na anauliza Mkenya wa kawaida kwamba amlipe hela kwa nyumba yake yeye mwenyewe.
Binafsi.
Tuna jukumu la kikatiba la kulinda sheria. Hatuwezi tekeleza sheria kwa kuvunja katiba. Pesa za umma chini ya chapter 12 ya katiba zinapaswa kutumiwa kwa njia fulani. Huwezi mlipa mtu kwa kutumia nyumba yake mwenyewe, inakiuka sheria. Kama rais ana uwezo wa kupata mahala pa kuishi anapostaafu, basi aruhusiwe aishi kwenye ile nyumba na ajilipie mwenyewe, ni nyumba yake, asimtatize Mkenya wa kawaida. Hizi fedha si fedha za Rais Ruto, ni fedha za mwananchi wa kawaida.
Wacha tufunge mada hii tuingie mada nyingine, lakini kwa kifupi tu kwa kufunga nimuulize Bwana Wamwere. Kwa wengi ambao wanasema kwamba rais mstaafu bado anaonekana anajihusisha katika masuala ya kisiasa. Kwanza tuseme kwamba hajajitokeza hadharani kusema anajihusisha na kisiasa, hatujamuona katika mikutano ya hadhara ya kisiasa, labda katika mikutano ya siri ambayo hatujaweza kupata nafasi ya kuiona. Kwa hivyo ikiwa mtazamo ni huu, je, unaona kwamba ni mtafaruku ambao utaendelea kwa muda, hasa ikizingatiwa kwamba Mlima Kenya, na ndio swala ambalo tutazungumzia baadaye, kwa sasa hivi linasaka mtu ambaye kwa kimombo anasema ni kingpin, na nafikiri ndio fujo ambazo tumeweza kuziona. Unahisi kwamba atakuwa na nafasi ya ushawishi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mwaka 2027 wakati tunapokwenda kwenye siasa, ndiposa tunaanza kuona mvutano wa aina hii?
Kusema kweli, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado ako na ushawishi mkubwa, na hakuna mwanasiasa wote katika Mlima Kenya anaweza ongea mambo ya uchaguzi wa 2027 bila kutaja jina Uhuru Kenyatta. Na venye mwenzangu hapa amesema, Mheshimiwa Jude, ni kwamba watu wakienda wampatie Uhuru Kenyatta madaraka, yeye hajaitisha. Watu wamempa hiyo madaraka, wamemwambia we ni mzee wetu, utakuwa ukitutetea, lakini yeye hajajitokeza kusema ako hajaongea kitu na hajasema yeye mimi niko kwa siasa.
Nimepokea, nimekubali au sija?
So ile swala liko kwa sasa hivi ni hakuna mtu anaweza shawishi mwananchi wa kawaida saa hizi ati Uhuru wako katika siasa, because kama angekuwa active kwa siasa hawangemlipa marupurupu yake.
Kabisa.
Jambo lenye linasema hayuko kwa siasa ni serikali ilimlipa pesa zake. Kuna zile pesa tumeambiwa na msemaji wake amelipwa, kumaanisha hayuko kwa siasa. Sasa kama amelipwa, labda serikali tuambie ilifanya makosa, ilivuja sheria, na kama haikuvuja sheria basi rais mstaafu apewe zile vitu zenye anahitajika kupewa.
Naam.
Yeah.
Asante. Haya, mtazamaji, hem tusikize kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua, maana sasa tunataka tusikize tetesi za Gachagua kwenye mazungumzo haya ama mustakabali kuhusiana na mkwaruzano hapa na pale kati ya ofisi ya Rais William Ruto na ofisi ya naibu rais.
Senator ako na maoni, governor ako na maoni, kila mtu ako na maoni. Hakuna vita, tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man one vote one shilling, wanasema one man one vote one kilometer. Hii maoni yote ni nzuri na hakuna vita. Probably because ile maoni nimetoa inaonekana kama inapendeza pahali ya watu pahali nimetoka, unasema huyu is a tribalist. Sasa nashangaa, nimeona jana Raila Odinga, Mheshimiwa Prime Minister, amesema the same thing nilisema. Sijaona ameitwa tribalist. Nimeona Eugene Wamalwa amesema the same, sijaona ameitwa tribalist, lakini pia yao ni maoni.
Wangwana, nyinyi ni wadadisi wazuri sana wa kisiasa, mimi si mdadisi, lakini mawili nachukua kutoka pale. Kwanza kabisa, kabla naibu rais Rigathi Gachagua kuanza kuzungumzia ili swala la one man one vote one shilling, masaibu yake yalikuwa kwamba kunyimwa nafasi ya kusafiri aidha kwa kutumia ndege au kupunguziwa nafasi za kuelekea katika pengine hafla tofauti, na hilo likamchukiza. Akasema wakati mmoja akazima simu yake akaenda mlimani kwa maombi kwa wiki nzima, akarudi. Sasa hivi amerudi, amezuka na swala hili la one man one vote one shilling. Huu ni mshikamano ambao anataka kuanza ama msukumo ambao anataka kuanza, hasa akifahamu kwamba wakati wowote huenda huu mtafaruku kati yake na rais ukaendelea kwa muda mrefu. Kwa hivyo lazima ashikilie kitu ambacho kitawaunganisha watu kutoka sehemu moja ambayo ni Mlima Kenya, na itampa msukumo katika siku za usoni. Nianze na wewe Mheshimiwa Jude.
Asante sana. Kwangu mimi naona hii kitu ikiwa ile naweza kusema kwa kimombo the Saul Paul movement.
Wakati Saul anabadilika kuwa Paul. Kwa sababu hii jambo la one man one vote one shilling tumeongea juu yake muda mrefu sana. Na tumejaribu hata wakati wa bunge iliyopita tulijaribu sana kuleta hiyo mswada ili iweze kutekelezwa, lakini ikashindikana kwa sababu tulikuwa na vita mingi sana. Na hao hawa ndio walikuwa wanatupiga kusema hatutakiwi kwenda kwa hiyo mwelekeo, kwa sababu lazima pesa igawe kulingana na wingi wa watu.
Watu.
Na hii jambo imeongelewa sana mpaka mambo ya bursary vile inaenda, mambo ya development vile inaenda.
Na hata sasa hizi ukiangalia katika mgao wa kaunti utakuta kuna kaunti zinapokea nyingi zaidi.
Yeah.
Kama kwa mfano Nairobi, katika kaunti zote inapokea fedha nyingi kutokana na wingi wa watu na huduma zinazohitajika.
Kuliko, kwa sababu kwa formula ya mgao ya pesa ya county iko na population factor. Na hiyo tu ndio ilikuwa inatakiwa kwa mambo ingine ambayo inafanyika, pia kuwe na population factor. Wengine wakasema huu kwetu maendeleo iko nyuma, na huku tungependa kuwakumbusha wakati walikuwa wanapitisha katiba, kulipitishwa hii sheria ya Equalization Fund, na hiyo Equalization Fund ndio ilikuwa icompensate wale ambao wako nyuma ili waweze kuja mbele. Lakini hii jambo ni jambo muhimu sana, kwa sababu sisi sasa ambao tunasemekana tuko mbele, sisi ambao tuko densely populated, ni kama tunaanza kusukumwa nyuma na kunyimwa haki zetu ili wengine wakuje watu overtake. Na sio kwa pesa tu, hata kwa mashule yetu, nafasi zetu kwa mashule zimepunguzwa ili wengine wakuje kwa shule ambazo ni zetu. So hii jambo la one man one vote one shilling ni muhimu sana ili tuweze kuwa na usawa katika nchi yetu yote, na isionekane ati kuwa ni watu wa Mlima Kenya ambao wanaitisha hii kitu. Hii ina affect watu wa regions mingi sana, na hata ukiangalia other jurisdictions in the world wanagawa pesa zao kulingana na wingi wa watu.
Naomba naam. Naam. Asante Mheshimiwa. Bwana Kang'au, kwa mtazamo wako, naibu wa rais ni kiongozi nambari 2 katika uongozi katika taifa hili. Inakushangaza kwamba yeye ndio wa kwanza kuzungumzia swala hili, ikiwa si matatizo ya kwamba kati yake na rais yamezuka, ili kwamba atumie swala hili kuweza kuvutia zaidi uungwaji mkono haswa kutoka Mlima Kenya? Maanake swala hili la fedha ni swala ambalo kwa wengine ambao wako katika Mlima wa Kenya watalichukulia kwa uzito zaidi kwamba ndio anatupigania sisi, lakini cha mno ni kwamba kuna mtafaruku ndani yake kati ya afisi yake na Rais William Ruto, lakini anatumia kisa hiki kama ambaye ni chanzo cha kuleta umoja katika Mlima Kenya kwa manufaa yake mwenyewe mwaka 2027.
Asante sana Nimrod. Ningetaka kuanza na hiyo mambo ambayo tumesikia mtafaruko. Na hii weekend imepita tumeona kwa runinga Rais Nakuru, naibu wa rais, na rais mwenyewe alisema kwa mdomo yake, juu sisi wengine tumekuwa tukiongea kando ya hii maneno. Rais mwenyewe alisema vile waliketi, vile vijana waliona ule mtu angefaa, lakini rais kwa hiari yake akaona ule naibu anamfaa ni naibu wa rais Rigathi Gachagua, na rais huyo ndiye msaidizi wake.
Na
Kwa hivyo mimi naona hakuna mtafaruko, ni ile inaitangwa perception. Kuna vijana wadogo wanasiasa
kwa sababu umeleta hiyo swala la Nakuru, inawezekana kwamba naibu rais anafahamu kwamba rais anakwenda kwa ibada saa fulani na naibu rais achelewe kwa saa 2, kisa na maana anakosa njia ya usafiri.
yes.
Inawezekana kweli, ikiwa tukitumia maneno yake akisema kwamba mimi nimekuwa mtu mwenye nidhamu siku zote, lakini inatokea siku hii kwamba unachelewa katika hafla kwa muda wa saa 2. Inawezekana ama alikuwa anajaribu kutoa neno fulani liweze kueleweka hadharani mbele ya rais.
Well, sasa ukweli hawa ni wanasiasa na hatuwezi jua kwa kindani. Tuliona kweli ameingia saa 1 baada ya rais, na hiyo si maneno tumeona, na akajielezea mwenyewe. Maana ile tuliona ni sasa aliweza kufafanua, pengine kama kulikuwa na shida basi kwa hadharani hiyo shida ilitokea, lakini tuliona wakiongea. Rais mwenyewe baadaye alisema, alitupatia historia, na kwa vile mimi naona na wananchi wengine wote, hiyo shida ambayo ilikuwa kama ilikuwa iliongelewa hadharani. Kitu ingine ambayo tunaongea huku chini Itakuwa ni wao ni viongozi wetu kweli. So mahali tuko sisi kama mheshimiwa na waheshimiwa wengine na wananchi, tunawatarajia wote wawili wafanye kazi pamoja. Juu kura ilipigwa kura moja, rais na naibu wake ilikuwa kura moja na wakashinda.
Na naibu
Kwa hivyo kwa hii miaka imebaki kabla ya uchaguzi, tunatarajia wafanye kazi pamoja. Tukikuja kwa hii hiari ya pili, hii inaongeleshwa saa hii ya one man one vote one shilling.
one man one shilling.
Kweli unajua Kenya ni nchi ya demokrasia na viongozi wote kuna wale wanawakilisha, na kwa hivyo watu wanafaa waongee, na wakiongea mtu aseme mimi naongea kwa hiari yangu. Hii mjadala ni mjadala tunafaa tuongee juu, tusiongee chini. Tujadiliane, tuseme, tukae juu. Sasa hata seneti pengine nisikia kwa ni next year, mwaka ujao ndio hiyo formula ya ugawi wa mali itafanyika. Kwa hivyo pengine hii ni wakati mzuri wa ule mheshimiwa, mimi natoka Mlimani, na hiyo nimesikia hiyo maneno basari, tunapata shilingi 800, kuna wengine wapata 10,000, kuna wengine wanasema sisi hatuna lami kilomita fulani. So tunafaa hii maneno sasa, hii ni wakati ya kuongea, lakini tusihusishe hii na maneno ambayo tunasema kuna mtafaruko katikati ya rais na naibu wake.
Naibu na zuia.
Hiyo sasa tutaanza
Wacha tumsikize Mheshimiwa Nderitu, manake yeye ni mwanasiasa ndani na nje. Mheshimiwa, kuna mtafaruku kati ya naibu rais na Rais William Ruto
Hakuna mtafaruku, pengine ni vile ambavyo tofauti ni pengine vile tofauti ya kuangalia maneno, kama vile ambavyo umesikia akisema naibu rais ya kwamba pengine vile alivyosema one man one vote na haichukuliwi vizuri kulingana na vile ambavyo wanaangalia, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba pesa zinapaswa kugawa kulingana na wingi wa watu, lakini si ukubwa wa misitu, kwa sababu kama ni majukumu yote huwa, kama ni barabara zitengenezwe watu wapitie, kama ni hospitali, zahanati na zile zingine zitengenezwe ndio watu waweze kupata manufaa yake. Na nikikuleta uangalie vizuri, kwa sababu ni vizuri kufanya mpaka hesabu. Na nimesikia ndugu yangu akisema kuhusu kutakuwa na formula mpya wakati wa ugawi wa fedha katika seneti. Tusemi tu kuhusu mambo ya hela ambazo kaenda katika gatuzi zetu. Hapana, tunataka kuwe na formula yenyewe itumiwe mpaka kwa hizi hela za CDF. Kwa sababu itakuwa ni jambo la kuvunja moyo ukienda mahali kama constituency ambayo inaitwa Rafe. Mbunge wa kutoka Rafe amechaguliwa na watu 14,000 peke yake, anapewa milioni 100.
peke yake.
Unakuja mahali panaitwa hapa Ruiru, mbunge wa Ruiru amechaguliwa na watu 159,000 ndio watu wamempatia kura, amepewa milioni 100. Wakati anapeana basari, mbunge wa kutoka Rafe, na najua Rafe ni Kenya na ni vizuri tuongee kwa sababu ni wenzetu, yeye wakati anapeana basari, anapeana basari ya shilingi 50,000.
Ukweli, naam.
Mtu wa kutoka Juja anapeana 2,000 ama hii 800 ile ambayo umeambiwa.
Ama 5,000.
Hao watoto wakikutana, mtoto wa kutoka Rafe wakutane na mtoto wa kutoka Juja wakutane hapa Nairobi katika chuo kikuu, wakianza kuongea anamwambia ndugu yangu, unasomeshwa na, alafu huyu mwingine naye ametoka hapa Juja, alafu unaona katika mitandao mbunge wetu ni mwizi.
Mimi nilisomeshwa na kiwango
Huyu ni mwizi, anatuibia hela zetu. Lakini ni kwa sababu ya vile zile hela ako nazo amezigawa vile. Kuna ile pesa inaitwa Equalization Fund. Saa hii najua ni bilioni 65. Hiyo ndio hela ambayo inapaswa kutumika kuinua wale ambao wako nyuma. Na sehemu ya kwamba wale ndugu zetu, kwa sababu katika ugavi wa hela katika kaunti zetu sisi tunaangalia population, tunaangalia ukubwa wa misitu, tuna zile index zote tumeziweka na vile ambavyo watu wana collect their revenue. Hiyo mambo yote tunayaangalia. Lakini mahali ambapo tunasema watu wanapaswa waangaliwe. Mfano tena, ukienda katika kaunti ya Samburu, registered voters 2022, registered voters wa Samburu kaunti mzima ni watu 100,000, wako na constituency tatu.
3.
Laikipia County registered voters wale waliopiga kura, sikwambii population, registered voters ni watu 263,000, 263, tumewazidi na 100 tayari.
Kwa hivyo wamezidi hawa na 100 zaidi.
Tuko na constituency tatu. Wale ndugu zetu watapewa milioni 300, sisi tutapewa milioni 300. Alafu tugawe. Tutoke pale, uende moja, furuza moja kwa moja mpaka Garissa. Garissa registered voters 2022 in the whole county walikuwa 201.
Wako na constituency 6. Ukipeana pesa, nikisema kila mtu amepewa milioni 100 100, watakuwa na milioni 600. Ndugu zetu kutoka Laikipia wako na milioni 300.
Tofauti kubwa sana.
Hapo ndio tunasema
Nashukuru kwa maoni hayo. Nafikiri ni mambo
na alafu vile ambavyo mimi nasema, pengine nikiongezee mahali Jomo amesema, mimi sitaki hata tugawe kaunti zetu. Hapo ndio mimi nilitofautiana BBI, nilitofautiana na Jomo akiwa rafiki yangu. Nikamwambia pana, sisi Laikipia hataki tuongezewe constituency moja. Sisi tunataka namna hii ndio mambo yaweze kuendelea vizuri. Kama ni mbunge wa kutoka Laikipia ambaye Laikipia West mahali kuna registered voter 110, tuseme hivi, hii katika jamhuri yetu ya Kenya tuseme the minimum number per constituency ni watu 40,000, tuseme namna ile. Alafu mbunge wa Laikipia ambapo mahali kuna watu 120, akifika katika bunge anapiga kura tatu. Akipewa pesa katika bunge anapewa mara tatu. Ukienda katika nchi zile ambazo zimeendelea kama Amerika, ndio unasikia super constituency, super county, kwa sababu yule mbunge ana uwezo wa kupiga kura mara tatu, kwa sababu ni kuwakilisha watu, nawakilisha watu ambao wamechagua. Lakini kwa wale ambao wamewacha ndugu zetu, kwa sababu ndugu zetu wale wa kutoka sehemu ambazo nimetaja, tuna ile equalization fund ndio tuweze kuwavuta tutembee pamoja. Hiyo ndio.
bila shaka ni demokrasia inayokuwa, lakini Bwana Echesa, ilivyotokea kwamba Bwana Rigathi Gachagua anavyozungumza, kuna wengi wamemtaja kama mtu ambaye anaendeleza ukabila kwa sababu analilia maslahi ya Mlima Kenya. Kwa nini watu wana mtazamo huo? Kwa nini kuna viongozi wengine hawaoni kwamba hii ni fursa nzuri ya kuliweka bayana na wazi hili swala ili kila sehemu iweze kufaidika? Kwa nini wengine wanachukulia kwamba ni fikra tu ama dhana tu kwamba ni swala la kikabila?
Kwanza niongelee uhusiano baina ya Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Mwandishi mmoja wa fasihi ya Kiafrika Chinua Achebe anasema kwamba wale ambao viganja vyao vililambwa na roho wa ukarimu lazima mara kwa mara wawe wanyenyekevu. Bwana Gachagua ni mmojawapo wa wanasiasa ambao viganja vyao vililambwa na roho wa ukarimu. Sote tunajua mjadala uliomleta kuwa naibu wa rais, na kulikuwa na wagombezi wenza ambao waliambiwa waketi kando, wakiwemo kina Ndindi Nyoro, kina Kimani Ichung'wah, kina Kindiki Kithure, Laikipia, kina Mwangi Kiunjuri, wakaketi kando.
Kithure Kindiki, Profesa,
Lakini naibu wa rais hadi sasa bado ana kisiasa, ana ule mshtuko wa kitamaduni, culture shock, kwamba alikuwa naibu wa rais baada ya kuhudumu kipindi kimoja kama mjumbe. Lazima ajue kwamba haya madai kwamba alichaguliwa kwa tiketi moja na mheshimiwa rais ni madai ambayo yanamkera rais. Ukweli ni kwamba rais na naibu wake huchaguliwa kwenye tiketi moja, lakini kikatiba naibu wa rais hana majukumu ya kipekee ya kuyatekeleza. Anategemea uhusiano wake bora na rais wa nchi. Sasa Rais Ruto ni rais mwenye ishara ya umoja kwa taifa. Haezi fanya siasa za kimaeneo kama vile naibu wa rais anavyofanya siasa za kimaeneo. Katika roho yake, naibu rais hana ile shilingi moja mtu mmoja. Anaitumia kama silaha ya siasa ya kuchochea watu wa Mlima Kenya kuja nyuma yake ili kumlazimu rais kumwangalia kama rais mwenza, na hilo huenda lisitimie. Jambo la pili, lazima tusemezane ukweli. Mbona huu mjadala wa shilingi moja kwa mtu mmoja ni mjadala unaowapendeza watu wa Mlima Kenya peke yao? Mbona sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tusichangamkie mjadala katika uchumi wa taifa la Kenya? Wanapolia mlimani kwamba wao ni wengi na watu Garissa ni wachache, hawajatuambia kwamba awamu ya kwanza ya uongozi wa taifa la Kenya lilitoka Mlima Kenya. Awamu ya pili bonde la Ufa, awamu ya tatu Mlima Kenya, awamu ya nne Mlima Kenya, na kwamba kuna maeneo ambayo yametengwa na kubaguliwa kiuchumi tangu taifa kupata uhuru. Sote tusome karatasi la kikao cha mwaka wa 1965, sessional paper number 10. Hilo ni karatasi ambalo lilibagua maeneo ya nchi haswa sana kule Northeastern na kule Samburu na kule Turkana, maeneo ambayo hayakuwa na uwezo. Hizi fedha zinazopeanwa kama zinavyopeana sasa zinawapa uwezo mwanafunzi kutoka Garissa kulipiwa basari mwanafunzi mmoja masomo yake yote. Biashara mtu anayefanya Ruiru, mwananchi anaishi Ruiru ana nafasi mbadala ya kupata hela za kusomesha mwanawe kuliko na mwananchi anaishi Samburu, mwananchi anaishi Garissa.
tofauti na
Kwa hivyo Huu mjadala wa shilingi moja mtu mmoja ni mjadala wa kikabila, mjadala ambao hatupaswi kufuata, mjadala ambao unapotosha taifa.
Baba Nimrod Tabu, nikubalie tu sekunde moja.
Sekunde moja alafu tuende mapumzikoni. Na
Ni mwalimu wangu na mwalimu napaswa pengine nimwelimishe kidogo.
Anahitaji mafunzo sasa.
Nimwelimishe, nimwambia kwamba aliongoza tulipokuwa katika seneti, aliongoza hili jopo letu ama kamati ya one man one vote ni Moses Masika Wetangula, anayetoka mahali ndugu yangu ametoka.
anayetokea magharibi. Magharibi. Naam.
Wakati huu tunaongea na wewe, yule ambaye atachangamkia hili jambo ni seneta wako ambaye anaitwa Mheshimiwa Boni Khalwale. Kwa sababu ukweli usemwe, unajua ni mpaka kuanze, kuna mtu mmoja atakayeanza, na pengine yule atakayeanza ni yule ambaye haogopi sana. Na yeye hata wakati mwingi ukiangalia hata wakati wa Mau Mau, na amenifunza haya mambo ya historia, Mau Mau ilianza mahali fulani, utakuta kina Menza
Menza wamekatilili.
wale waliopigania, kuna ule ambaye ameanza, lakini itahusishwa na yeye ati yeye anajitakia makuu, anataka kujipendekeza. Lakini hili jambo, na nimesikia Mheshimiwa Gachagua akiuliza hapa, akasema kwa sababu mtu fulani alisema, akasema kwamba aliyekuwa waziri mkuu alisema vivyo hivyo.
Itashika kasi.
Mimi tulikuwa katika bunge, wale waliochangamkia jambo hili la one man one vote palikuwa Susan Kihika, palikuwa sasa tunaongea, umpigie rafiki yako ambaye anaitwa senator wa kutoka Nandi, Samson Cherargei, hata yako pale, tuko pale kidete, kwa sababu unaangalia, lakini kwa sababu unataka kulielekeza na kulifanya ni kama jambo la ukabila, ni kama leo, na unajua ni mpaka ukue mahali umetoka. Mimi ni Mkatoliki, ndugu yangu ni Mkatoliki. Kwanza kabisa utaanza katika jumuiya, ukitoka katika jumuiya utaenda katika kanisa, ukienda katika kanisa utaenda katika parish, ukienda kutoka parish utaenda katika diocese.
Ya dini
Mimi tuna sheria, yeye ni Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki, lakini mahali tunakosana kidogo, yeye ni wa jumuiya tofauti na yeye ni wa parokia tofauti, lakini tukifika Kenya sisi wote tuko kitu kimoja.
wote kitu kimoja. Asante sana seneta. Tunarejea hii mada bado haijakamilika, hatuwezi kuikamilisha sasa hivi. Tutaka tufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na mtafaruku, athari zake katika huduma za serikali mpaka kufikia sasa. Mtazamaji usiende mbali, tunarejea hivi punde, mada yetu inaendelea.